أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Shekhe, hivi mganga wa kienyeji anafaa kulingania kufanya ibada au ni mlingania aache ushirikina kwanza?
Sasa yeye angesema hivi, mganga wa kienyeji anafaa kulinganiwa?
Amwambie Sasa
Akiweka sasa kulingania, yani huyu mjiganga hili afanya mambo ushirikina, alingania watu kitu gani?
kairudisha nafsi kwa huko sasa. Ndio.
Kufanya kulinganiwa kufanya ibada au ni mlingania aache ushirikina kwanza?
Ndio.
Swali zuri hili, unaona?
Ndio sahihi. Ndio.
Kweli, kwani hata hiyo ibada, mfano swala, anaswali kwa ajili ya nani?
Ndio. Kwa ajili ya Allah.
Si Allah.
Ndio.
Fasali lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na chinja kwa ajili ya Mola wako.
Ndio. Sahihi.
Sasa kama huyu mtu hajui huyo Mola wake ni nani, Mwenyezi Mungu ambaye anastahiki kuabudiwa yeye peke yake, ushamfundisha swala, kumbe ana miungu karibu 40 anao.
Ndio. Sasa
Ana Mungu wa mapenzi, hirizi ya mapenzi hiyo.
ndio.
Sijui ana Mungu wa pango, ana Mungu wa kaburi, ana Mungu wa mzimu, ana Mungu wa jiti kubwa, ana Mungu wa nini. Sasa kisheria hasa alinganiwe tauhidi
Kwanza.
kwanza, na haya yamethibiti kwa kisa mashuhuri Mtume alipomtuma sahaba Muadhi kule Yemen.
Ndio. Ndio.
Katika maneno alimwambia kwamba innaka taqdimu ala qaumin min ahli alkitab, hakika unawaendea watu wa kitabu, ahlul kitabi, Mayahudi na Manaswara.
Ndio. Sahihi.
Kisha kama faltakun awwalu ma tad'u ilayhim shahadatu an la ilaha illa Allah. Kwa hiyo wewe unaenda kwa ahlul kitabi, ni washirikina wale, basi liwe jambo la mwanzo utakalolingania ni kuwatamkia, kuwafundisha shahada kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah.
Ndio. Ndio. Isipokuwa Allah. Ndio.
Kisha akaendelea kumwambia fa in alimu dhalika, wakishalijua hilo, faalimuhum anna Allah qad iftaradha alaihim khamsa salawatin, wakishalijua hilo la tauhidi la kumpokesha Mungu, basi ndio waelimishe kwamba Mwenyezi Mungu amewafaridhishia swala tano.
Ndio. Ndio. Ameamrisha swala tano.
Sasa hapo ndo anza kuwafundisha hizo ibada.
Ndio, sahihi. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana wanachuoni kwa hadithi hii wanasema at-tauhidu awwala, tuwafundishe watu kwanza kuwalingania.
Ndio.
Mtu aweza akawa hodari wa kuswali. Siku moja tulienda Pangani kutembea kule, kuna kijiji kimoja, kuna mzimu anaitwa Kibibi.
Ndio. Mzimu.
Tulikwenda kuswali, tukaambiwa na vijana, mwamuona yule imamu yule, ikifika msimu wa kwenda kufanya mambo yao huko kwenye mzimu wa Kibibi, basi simuona kanzu nyeupe ile yavuliwa siku hiyo, akavaa marubega mekundu na meusi na mwanje ule na ngoma, wenda wakenda wakakesha huko kwenye mzimu.
Ndio. Ndio. Subhanallah.
Hodari aswalisha, lakini alikosa somo la tauhidi, na ndio maradhi tulionayo katika nchi zetu hizi.
Asa, sahihi.
Somo la tauhidi halikufundishwa kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Tauhidi iliyofundishwa ile inaita rububia, Mungu yupo hayupo.
Bas.
Hii walikuwa nayo hata na makafiri.
Ndio.
Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah.
Sahihi.
Ukiwauliza ni nani, makafiri wa Maka walikuwa wakiulizwa na Bwana Mtume, ukiwauliza ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, wanasema ni Allah.
Ndio. Allah.
Kwa hiyo sote twajua hivyo, lakini kwa nini Mtume aliwapiga vita?
Wanajua kabisa. Ndio.
Kwa sababu washirikina wanachanganya ibada yao kwa Mwenyezi Mungu na mizimu.
Ndio. Sahihi.
Pale Al-Kaaba peke yake kulikuwa na mizimu, masanamu karibu 350.
Ndio.
Sijui mzimu wa mapenzi, mzimu wa biashara, mzimu wa nini, sijui, yani kila namna, unaona?
Sahihi. Ndio.
Mzimu wa mikaburi, miti na nini, unaona? Kwa hiyo sasa swali jawabu lake ni kwamba at-tauhidu awalan.
Allah.
Naam, tutakuwa tumemjibu.
Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.
لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.